Azizi, pengine ni taa ya kijani imekwisha kuwaka katika utawala wa jenerali mstaafu Abdel Fattah al-Sisi.
Kwa mtazamo wangu mimi naona tuhuma hizi za ufisadi dhidi ya serikali na rais hazikuwa ni cheche ambayo imetosha kuwasha moto huu wa kutaka mabadiliko ambayo maandamano haya yalianza kuanzia juzi. Kwa mtazamo wangu, siasa za Misri zimekuwa na mambo ambayo kwa muda mrefu ndio yanasuguana na ndio ambayo yanazalisha maharakati hizi za kutaka mabadiliko na kuondoa marais. Kwa mfano katika hili utakumbuka Jenerali Abdel Fattah al-Sisi aliingia madarakani mwaka 2013 kwa njia ya mapinduzi baada ya kumwondoa rais aliyekuwa madarakani na rais wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia katika historia ya Misri, marehemu Mohamed Morsi. Na tangu kuingia kwa utawala wa Al-Sisi mwaka 2013 utaona mabadiliko na shughuli za kijeshi katika siasa za kila siku, na ushawishi wa jeshi umekuwa mkubwa katika maamuzi ya kiserikali. Wamisri wengi wamekuwa na malalamiko dhidi ya uminywaji wa haki za raia na mambo ambayo yanafanana na hayo. Kwa hiyo malalamiko haya yamekuwa ni makubwa kwa kiasi kuwa wengine wangependa watumie njia kama hii ya maandamano ambayo wao wanaweza kuyatumia kuweza kutaka kile ambacho kibadilike, kushinikiza kile ambacho wanataka kibadilike. Lakini pamoja na hayo, tangu kuingia kwa serikali ya Rais Abdel Fattah al-Sisi kumekuwa na mabadiliko makubwa, yani reforms mbalimbali za mambo ya kiuchumi. Utaona serikali imekuwa na mpango maalum wa kupunguza matumizi, yani austerity measures, na hii imepelekea serikali kupunguza ruzuku. Kama ili Misri ni kama ilivyo nchi nyingi za Kiarabu. Wananchi wanategemea kwa kiasi kikubwa ruzuku katika bidhaa wanazotumia katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo kupungua kwa ruzuku kumepandisha bei za bidhaa muhimu zile ambazo wanazihitajia kama mikate. Kwa hiyo hali ya maisha imeongezeka kuwa ngumu miongoni mwa Wamisri. Lakini vile vile utaona tatizo la ukosefu wa ajira nalo ni katika tatizo sugu Misri na tatizo kubwa. Misri sasa ina raia takriban milioni 100 na tatizo kubwa la miaka yote limekuwa ni ukosefu wa ajira, na kwa kipindi hiki tangu serikali imekuwa na programu hiyo kuanzia mwaka 2013 kuingia madarakani kwa Rais Abdel Fattah al-Sisi, jambo hili limezidi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa yanaisugua vibaya serikali, siasa ya Misri. Lakini baada ya mapinduzi mwaka 2013 aliondolewa madarakani marehemu Rais Morsi, alikuwa ni kutoka chama cha Muslim Brotherhood, chama cha udugu wa Kiislamu, chama ambacho ni kikongwe na kimekuwa na ushawishi mkubwa ndani ya Misri na nje ya Misri na siasa za bara la Kiarabu kwa ujumla. Utaona sasa wafuasi wa chama kile hawakuridhika na mambo yale. Ndio hao wengine ambao wanataka kutumia maandamano haya kuleta mabadiliko. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kuondolewa kwa Rais Misri, kwa Rais Morsi, lakini chama cha Muslim Brotherhood kilipigwa marufuku na kufutwa nchini Misri, na baadhi ya wafuasi wake wengine wanaishi uhamishoni. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo na ndio kwa muda mrefu yanaisugua siasa ya Misri kiasi kwamba wengine kuanza kutafuta fursa kama hii ambayo imejitokeza ili kuweza kujustify kile wanachokitaka.